Mwandalizi kwa haraka ndugu yetu Bwana Hassan Dashi kwa kuweza labda kufika hapa kwa kutoa neno lake labda dakika 3, alafu kwa sababu labda naye ni mwimbaji ambaye ametoka katika mji wa Goma, nitazidi kukuachia nafasi dakika 5 ili kwamba uweze kutupa kaswida pamoja na viongozi wa makundi mbalimbali, kila representant umoja umoja. Sijui nimeeleweka? Katika zile kundi 5 Bwana Hassan Dash atakuwa na lazima ya kila representant umoja umoja umoja. Kwa hiyo Bwana Hassan Dash, karibu.
Msimame kidogo mfanye. Mweka chini. Hii ni kaona dunia nzima.
Mimi nimesha kwa avance, hauna tena karibu na mimi.
Naam.
Ni wako tafuta onekani, nimesha avance.
Msiwasi, na hiyo watu wanasema kwa Mungu hakuna tala wameshailiwa, lakini na mimi mwenyewe nitaimba tena, msiogope.
Ndio baba.
Haya, DJ. Hatujafika pale.
Mama Mariamo, dada Bisakina.
Ni furaha. Hiyo ni furaha. Tunataka kufanya uchaguzi. Naam. DJ kata muziki kidogo. DJ kata muziki. DJ kata muziki. DJ kata muziki. Tunaomba viongozi.
Yenu. Tufanye haraka. Haraka tukomboe muda. Mpesha sana. Mpasha masani au makuta. Shasani. Mille francs mumpeshe Hasani. Bibi Muriluna. Mopa. Moya chunga pole pole mama taratibu. Hii ni makuta nani? Chunga kidogo Shasani kwa wapi? Shasani kwa supe. Shasani kamata makuta. Acha muibe mpige makuta. Subiri kidogo. Mama anataka bien ngapi? Bianco gani?
Unaandika nimero pa.
Madina, grande bie. Acha pole pole. Msisahau kutia namba. Maisha ya mama nisagie. Grande bie, anza hapa kwa mama. Tunaanza 1, 2 Madina, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haraka ni ya mingi mama kwa sana mfano mama maajabu. 6 ngapi? Usimkoroga asikuibe mama. Ngapi? Haina shida itachagua hiyo. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, mama shanta sema bien. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mama sema ngapi? Wana tunasema bien. Ah, mama enea tu. 31, 32. Kumi gani? Takbira Madina Group, takbir. Ile kibovu. Ya nani? Ya nani? Salama, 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 salama. Salama. Salama.
Tupande juu, tunahitaji mwangaza.
Mwangaza mule. Viongozi tunasubiri ni moja tu. DJ, unatuacha baridi. Leta hiyo kitu. Leta. Sasa. DJ, song. Merci. Tuna kamera kidogo kufungula mkono. Mama mwangaza juu.
Tunaomba mwangaza juu.
Ndio fungula milaye. Hiyo na vile. Kamera wewe hapa. Unataka kutoka kwenye meza hii. Wananchi tunamkaribisha kiongozi. Anayewakilisha aje mbele na yeye atakuja hapa. Viongozi mkimaliza mnakuja mbele na watemea mbele. Leo ni leo. Shika nyuma. Mwalimu, pita namba. Pita namba. Haya. Labda ni hapa. Washa Android, washa Android. Haya, tunacheza kwa ajili ya Allah, sio mapesa. Merci. Tunasubiri pamoja na viongozi, muda tumpe mwenyewe yake. Okay. Merci. Okay.
Huyu
Wa ashabihi hadina al-abrar wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din, amma ba'du. Watukufu Islam, ili tunafanya ni jambo la heri na nategemea kama jambo kama hili liendelee na sehemu yetu ya hapa Kalemie inshallah, na sio Kalemie tu, inaendelea Kongolo. Kwa niaba ya Entité Islamique ya Tanganyika, kwa kiongozi wetu Representant Alhaji Jumose ambaye sisi tunamwakilisha hapa, tunasema hivi: hii ni michezo na hii michezo ambayo inaleta changamoto katika dini ya Uislamu, na hii inafanya ni tabiri na kutangaza dini ya Uislamu. Kwa hiyo atakayetoka wa kwanza leo asione kama yeye ni bingwa zaidi ya wengine, na atakayetoka wa mwisho asione kama yeye ndiye anaruhusiwa kabisa. Hapana, ilikuwa ni kujitahidi tu, ilikuwa ni kujitahidi. Kama mtu aliyepata leo, kesho atapata na yeye, na aliyekosa leo, kesho atapata na yeye mshindi. Ilikuwa ni kujitahidi.
Kiongozi kuja hapa, kiongozi aje hapa. Ismail, ile mabie zote unaenda nazo kunyumba. Unasikia? Unaenda nazo kunyumba. Kesho tena, unasikia? Ama viongozi wangu. Ile mabie zote viongozi waende nao kunyumba. Kisha kesho unisabilize mabie. Ukikuwa mwingine mwenye anatishia kama mtangaza alaba wallahi nitakuwa mimi ndani. Tunaelewana? Tunasema hivi, mwenye anasema balimwimbia atatumbia balimwimbia. Sio nasema. Ule mwana sema balimwimbia aenda niletee preuve. Aniprouve mimi nitampa zawadi wallahi wallahi. President organisation, kameraman yuko wapi? President organisation kampresentie kiongozi mikrofoni atangaza aliyeshinda, kisha kutangaza unanionyesha mwenye kikombe. President organisation, karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sana hadhara yetu inapita kwa amani. Mzee anasema hivi, mzee kila kitu. Wanasema hivi, mzee anatia rekuru. Anasema hivi, mabie inalala kwa kiongozi wa dini. Kwa ule mwaka masema sema kwa itilafu fulani, kwa hivyo tutatangaza leo. Kesho aende andike rekuru.
Batatangaza leo, kesho mwenyewe anaona kama hii nani proclamation haina sawa, anakuya anareklame kiongozi. Kama akipata pesa sheria, anapata na kurudisha kikombe.
Nyumba bwana mikanda batauzisha.
Naam, kwa bila kupoteza muda, sawa shehe, kiongozi samahani kidogo, unapaswa kuanza na medali.
Kisha ndio tutakupandisha utakuwa mtoto wa kwanza. Sawa? Tunaenda kwa wale moja moja, nipe jina kwa mashindano ya trophée. Tunaanza kiongozi na president organisation tanda utakuwa unavalisha medali kwa sababu kiongozi mmoja.
Tunaita cameraman
Wapi? President charge ya organisation kijana huyu Takbir. Anajitahidi karibia miezi 3 yuko na pale kitu. Tuseme alhamdulillah kwa sababu amejitolea. Kiongozi mvalisha medali.
DJ
Kiongozi mkono, kiongozi mkono.
Hii medali inaandikiwa kweli, inaandikiwa Amani Islamic East Africa Festival pale. Na kila kitu kuna ndege. Onyesha hapa cameraman bataonyesha. Njoo ile. Haya. Tunaita mwenye alikuwa numero 1. Numero 1 ni nani? Numero 1 ilikuwa ni kundi ya Madina. Tunaita wamama wa Madina, representant wako waje hapa.
Kiongozi wa
Karibu wamama. Wamama karibu, tunashukuru kwa kazi mnafanya.
Tunaenda Goma.
Ni Mariamu.
Tunaenda Goma.
Representant wa Madina. Haraka hapa kiongozi
Hapa nasubiri. Kamerameni kwa subira.
Ni Mariamu. Iko wapi? Mpishe mama yetu. Ewa na tushangilie mama yetu. Tushangilie mama yetu. Kamerameni. Huyu mama yetu anastahili.
Kiongozi
Mupige mikono mshabeba. Nini? Sisi tena Goma. Amani ya bure.
Asante mama, asante mama.
Pita, pita, pita. Pita.
Mutoke hapa.
Wewe!
Sakina Mudodo.
Ubaidi bini Simba. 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 Simba.
Nimekuwa.
Nuru Huda iko wapi?
Usisahau mdai. Haya, huyu ni mlikuwa kiongozi mvalishe medali. Kamera kwa supu. Pole mama, yako kwa sababu mwanangu nyumbani. Nimero pole. Nafika nimero 3. Nuru representa
La.
Kwa tumpigie kwa sababu
Mikono kabisa na mimi
ni hatari. Asante. Nimero
Mwisho.
Madina yuko wapi? Representa Madina. Representa Madina. Kiongozi. Kiongozi kwa heshima.
Umemsikia, umemsikia, umemsikia.
Umemsikia mpaka kilo Bin Fazili
Umemsikia. Kisha wamekimbiza. Pita pale kupe mdani.
huyu ni bingwa anaitwa Mustafa bin Fazili.
Huyu ni bingwa.
Unaona kiunga.
Shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo.
Shangwe na Mungu. Hapana. Haya, kiongozi Mume Mustafa bin Fazili hiyo ndani. Karimu Juma. Karimu Juma huyu ni mgeni anatoka kutoka Dar es Salaam kuja kwa festival. Nimetosha kumpa ugeni yangu ya
Hayo ile, angalia pale.
Kushindwa.
Angalia pale. Mwenye na obisa.
Hii
Mwenye na
Karimu Juma. Huyu ni mgeni.
Mubalishe. Au hayo yake anastahili na wewe.
Takbir!
Kiongozi, basi kwako, basi ni kwako, utakamata kumi,
Presida huyu hapa.
utatangaza.
Kwa hiyo tunaenda katika matangazo kwa kufanya remise ya trophée na remise ya coupe. Hivi tunaona katika hali ya ushindi Na tunaona yule ambaye aliyejiproduce vizuri, wote mlijiproduce vizuri, lakini wale ambao wakosaki mshindi, wakosaki wa kwanza na wa mwisho katika kila mashindano. Kwa hiyo tunaona wale waliocheza vizuri na waliojiproduce vizuri na ambao wanastahili kupata sio mapenzi yao, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunaona ni numéro 2 Gumi.
Anaitwa Ubaidi. Salamu alaykum wa rahmatullah. Nikubali tusimlaumu Mungu tumwache. Nimesema hivi, viongozi na waachie hivi vitu kwa mikono yenu. Zaidi kuwa munite nije tena tufanye kitu kwa utaratibu, tukamate sale tena, tukue nafasi nzuri. Ushirate fotografe, kamera wewe. Bismillah. Merci, tunashukuru. Neno la kumtangaza mwenye niliona atuombe na yeye tayari sherehe. Kiongozi mruhusu. Kiongozi mruhusu. Subiri kabla aingie. Naingia kumweleza sherehe. Mshindi wa pili na mtu wa tatu. Vile vile niko na zawadi yako. Wadiu Nani?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu wa jimbo letu la Tanganyika. Kwa jina naitwa Ubaidi bin Abdullah. Ni mwimbaji wa kaswida, mtunga mashairi katika jimbo letu la Tanganyika. Yaani siku za leo tulikuwa katika mkusanyiko, yani tamasha ya waimbaji wa Kiislamu hapa kwetu Kalemie, ambaye iliundwa na kikundi cha Amani East Africa na kiongozi Hassan bin Dati. Leo ndo ilikuwa siku kuu ya kushindana kwa kutunga mashairi, kwa kuimba mashairi. Na mimi hapa ndio niliotoka mshindi katika ile mashindano, yani katika ile tamasha. Hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale waliosimamia na wale walioongoza hii tamasha, kaka Hassan bin Dati, kaka Isma Ramadhani, na tunashukuru kwa viongozi wa dini yetu entite ya Tanganyika, mzee Alhaji Juma Huseni, mzee Juma Mukiko, etanda mzee Sheikh Barwani, Sheikh Bosisi. Tunawashukuru kwa sapoti na kutusogelea na kutukaribia vijana wao kwa kazi ambayo tunaifanya. Basi shukrani.